Je, kuacha kula wanga kabisa kunasaidia kupunguza uzito? Hapana, usiache kabisa wanga. Huu ni moja mitazamo potofu inayoenea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hapa nitakuelezea mitazamo sita ya lishe ambayo hufai kuamini. Kwanza kabisa, kuacha kula vyakula vya wanga, yaani carbohydrates. Hii huchangia kupoteza kiwango cha maji mwilini kuliko mafuta. Vyakula vya wanga huchangia kwa asilimia 50 kuupa mwili nguvu. Kwa hiyo, badala ya kuondoa vyakula vya wanga kabisa kwenye lishe yako, kuchagua nafaka inayofaa kama mchele wa kahawia. Pili, sukari ya matunda kuwa ni hatari. Hapana. Matunda ni vyanzo bora vya vitamini, madini na nyuzi zote ambazo ni muhimu kwa afya yako. Tatu, lishe za kuondoa sumu mwilini, yani detox, husaidia kusafisha mwili. Ukweli ni kwamba mwili tayari una mifumo yake ya asili ya kusafisha mwili. Detox zinaweza kuwa hatari na hazina ushahidi wa kisayansi. Nne, bidhaa za mboga zina afya zaidi? Si zote. Baadhi ya vyakula vya mboga huwa zimesindikwa na zinaweza kuwa na kiasi kikubwa cha mafuta, chumvi na sukari. Hivyo ni bora soma maelekezo ya virutubisho na viambato. Tano, bidhaa za maziwa si muhimu katika lishe. Si kweli bidhaa za maziwa zina protini nyingi sana, kalsiamu, aidini, fosforasi, potasiamu na vitamin B. Virutubisho vinaongeza kinga haraka? Sio kirahisi. Hivyo mwili unahitaji mchanganyiko wa virutubisho na lishe bora. Usingizi na mazoezi ni sawa na kinga imara. Usiamini kile unachoona mitandaoni. Je, wewe unatumia nini kupunguza uzito? Tuandikie hapo kwenye maoni.